Nikiangalia kwa wiki hii tarehe 14 mwezi huu wa 11, siku ya Jumamosi saa 3 mpaka saa 7 pale mchana tutakuwa na event ya uzinduzi wa kitabu cha Peter Bahemana ambacho kinaitwa Speak Like You Will Never Speak Again.
Ndio.
Speak again.
Sasa ukiangalia katika event hii, topic ambayo inaenda kuzungumziwa inasema The Power of Public Speaking.
Ndio. Of public speaking, yes.
Yeah. Sasa kuna baadhi ya watu ukimwambia kwamba bana public speaking, yaani yeye anaelewa kama vile public speaking ni kitu ambacho kinawahusu watu fulani, labda presenters au ma MC
Au watu wenye elimu kubwa.
au watu ambao ni,
Yeah.
lakini kumbe public speaking ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa kila mtu ambaye anaamini kwamba katika maisha yake atakutana na watu na atazungumza na watu, kwa sababu kama mtu yani hajui kuhusiana na mambo ya public speaking au ujuzi wa public speaking, anaweza kukuta mtu ana biashara, lakini kama mtu ana biashara, maana yake kwamba hiyo biashara itahusisha kuongea na watu.
Ndio.
Sasa kama mtu hana ujuzi wa public speaking, maana yake ni kwamba yani anaweza akashindwa hata kuongea vizuri na wateja wake, kwa sababu mimi kama mteja wako, ili ninunue bidhaa inakuhitaji uzungumze, unishawishi.
Kabisa.
Ndio.
Sasa kama huna ujuzi wa namna ya kunishawishi, maana yake yani naweza nikaja kwako nikakusikiliza, lakini mwisho wa siku nikaona kama vile yani kutokana na nitakavyokusikiliza, hata kama bidhaa ni nzuri, kama ukishindwa kuielezea vizuri,
Haujaeleweka.
Si rahisi kuweza kunishawishi mimi mteja niweze kununua.
yeah, na mimi naweza nikaona kama mwenyewe ambaye anaijua ameshindwa kuielezea vizuri,
Kuielezea mimi vipi nitawezaje kuitumia?
Yeah.
yeah, mimi naweza nikaona kama vile ina mapungufu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu lazima ajifunze na public speaking. Lakini swali jingine ambalo mtu anatakiwa ajiulize kwenye semina hii ni swali la pili. Kwenye semina hii wazungumzaji ni akina nani?
Ndio.
Kwa sababu yani kuna watu ambao wamewahi kuhudhuria katika event fulani. Sasa unakuta alihudhuria pale, labda watu ambao hawajawahi kukutana nao, lakini akahudhuria. Sasa inategemea yeye alienda akiwa amelenga kupata nini. Sasa unakuta ile siku labda hakupata kile kitu ambacho alikuwa amekusudia kukipata kwa siku hiyo. Sasa tangu siku hiyo mtu akawa anaona kama vile yani kuhudhuria kwenye event yani kama kitu ambacho unapoteza muda,
Napoteza.
Sawa.
unaona. Kwa hiyo uangalie wazungumzaji ambao watakuwepo kwenye ile event. Kwa mfano nikirudi kwenye event ambayo tuko nayo hapa mbele yetu ya tutakuwa na Joel Nanauka, atakuwepo Dr. Chris Mauki, tutakuwa na Mwalimu Rodrick Nabe, lakini pia atakuwepo Moses Raymond, tutakuwa na Charles Nduku, tutakuwa na Alice Nchwali.
Ndio. Yeah. Mr. Brad. Yeah.
Sasa ukiangalia speakers ambao watakuwepo kwenye event ya tarehe 14, yaani hata ukiamua kumfuatilia mmoja tu kwamba huyu niwe namfuatilia angalau anisaidie katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Yaani ukiamua kumfuatilia mmoja anaweza akakusaidia ukapiga hatua kubwa sana katika ya.
Ukanufaika.
Sasa imagine hiyo siku ya tarehe 10 watu wote hao watakuwepo kwenye jukwaa moja. Kama mtu anaweza akapata madini mengi kutoka kwa mtu mmoja kati ya hao, sasa itakuwaje mtu kama akiwasikiliza watu wote wale?
Watu wote.